Jimbo la Kidemokrasia. Mbunge wa jimbo Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba amekuwa akitoa funzo la uwakilishi halisi wa wananchi kwa kushiriki katika masuala ya maendeleo na kujali wananchi wake bila ubaguzi wa kabila, vyama vya siasa wala rika la mtu. Baada ya muda mrefu wananchi kuishi kwa kamba ya matumaini, sasa wamepata matumaini halisi kwa mbunge huyu kupitia chama cha wananchi CUF. Hapa yupo katika kata ya Msimbati ambako amekabidhi mifuko 40 ya saruji kwa ajili ya kuongeza nguvu za wananchi wa kijiji cha Mnuyo ambao wanajenga shule ya msingi kukabiliana na umbali mrefu wanaotembea wanafunzi kwenda kupata elimu. Na baadaye akiwa katika kijiji cha Msimbati alikabidhi mifuko 50 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari chini ya jumuiya ya Waislamu. Hapa duniani hatupo kwa ajili ya kuishi milele, bali kufanya vitu vinavyoweza kuishi katika mioyo ya watu milele. Hivi ndivyo afanyavyo mbunge wa jimbo la Mtwara Vijijini, Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba, kwa kuwasitili watu na kufanya masuala mengine ya maendeleo. Na hapa yupo katika shule ya sekondari ya Msimbati.
Wanafunzi oye! Wanafunzi safi! Mbunge safi! Asanteni sana. Kwanza nimefurahi sana siku hii ya leo kuja kuonana na wanafunzi wa shule ya kata ya Msimbati. Leo hii nimekuja kutimiza ahadi yangu. Mwalimu mkuu anawapenda kweli kweli wanafunzi wa kike. Pigeni makofi mwalimu. Mwalimu aliniomba niwaleteeni taulo za kike. Kwa hiyo leo hii nimekuja katika kata hii ya Msimbati na nimekuja katika sekondari hii ya Msimbati, nimekuja kuwapa taulo za kike watoto wa shule ya kata ya Msimbati wote. Lakini pia sijakuja kwenu nyinyi tu, nimekuja kwa wanafunzi wavulana. Wanafunzi wavulana nimewaleteeni zawadi. Nimewaletea zawadi ya majezi na mpira, kwa sababu natambua umuhimu wa michezo. Michezo ni afya, michezo ni ajira.
Mbali na mbunge huyu, diwani wa kata hii ya Msimbati pamoja na walimu wa sekondari hii na wanafunzi wana haya ya kusema.
Lincoln, diwani ya kata Msimbati. Kwa shukrani za pekee namshukuru Mheshimiwa Mbunge Shamsia Azizi Mtamba, lakini pia katika jimbo la Mtwara Vijijini. Mbunge anaweza, amepita kata zote 21 na naamini mote anamopita anatekeleza na anafanya mambo yanayoonekana. Mbunge oye! Kwa hiyo tunashukuru tumepata hapa pedi za kwa ajili ya kina mama zetu. Mama Samia oye! Lakini pia
Kwa majina naitwa Mwalimu Hamisi Sadara, ni mkuu wa shule ya sekondari Msimbati. Awali ya yote nipende kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa sababu leo ameweza kutimiza ahadi ya kuwaletea wa mabinti taulo za kike, na hii ilikuwa ni ombi ambalo mimi kama mkuu wa shule niliona changamoto ambazo wanapitia wasichana, hususan wakiwa katika siku, katika mwezi wanakuwa wanapata shida, inasababisha utoro. Kwa hiyo nikaamua kumuona mheshimiwa na kumwombea ili ombi, lakini mheshimiwa kwa kujali ameamua leo kutimiza. Nadhani watoto wataenjoy, watafurahi na hakuna shida yote yote. Mimi nimwombee kazi njema, atimize wajibu wake, aweze kutimiza vile vyote ambavyo wananchi wake wanavitaka, na inshallah. Na kwa upande wa wavulana ameleta mpira na jezi ambazo zitatusukuma kwenye kupata sports gear ambao watoto wataenjoy watapokuwa wanavaa sare, watakuwa wanajiamini na kuweza kupata matokeo mazuri, ukizingatia sasa hivi mpira ni ajira.
Kwa majina naitwa Mzaidi Salum Mahali, ni mwanafunzi wa Msimbati Sekondari. Kikubwa kinachonileta hapa ni kuwakilisha wanafunzi wenzangu. Mama yetu Mheshimiwa Shamsia kwa kutuletea jezi na mipira na taulo za kike kwa upande wa dada zetu. Lakini pia tunamshukuru Shamsia kwa kuleta hizi jezi kwa sababu zitatu appreciate kufanya vizuri zaidi kimchezo kwa ngazi ya shule mpaka ngazi ya kimkoa na kuendelea. Kingine, kwa sababu sio mara yetu ya kwanza sisi kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimichezo, hapana. Na hii sasa inatufanya, inatu encourage Kushiriki zaidi kwa sababu mpaka kuna wachezaji wengine wenzetu wako UMISETA wanafanya vizuri na tuna uhakika wataenda kufanya vizuri kwenye ngazi ya kitaifa. Makofi kwa wale UMISETA. Bila yeye nadhani haya yote yasingetokea kwa sababu ni huruma wake, na tunamshukuru Shamsia kwa kutuletea hizi jezi na taulo. Kutoa ni moyo, sio kila mtu anaweza kutoa, hamna. Yeye ni kwa huruma yake atuletee jezi ili tuweze kufanya vizuri kimichezo. Na mpaka hapo naweza kusema asante mama yetu Shamsia, na uendelee kufanya kazi kama hii, na Mwenyezi Mungu akubariki kwenye kazi yako, na utapata tena jimbo kwa mara nyingine. Tuseme inshallah. Asante sana.
Jina ni Shezira Abdalla Saidi, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule hii ya Msimbati Sekondari. Kiukweli tunamshukuru Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba kwa kutuletea taulo za kike, kwa sababu kwanza taulo kike zinatusaidia katika kujiamini tunapokuwa shule, kwa sababu kwa hali ya kawaida hapa kijijini wanafunzi wengi wanatumia taulo asilia, kwa maana vitambaa ambavyo sio vizuri kwa afya, lakini pia vinatusaidia tunaposoma. Unaweza kusema sasa nimejiandaa vizuri, naweza nikasoma na nisiweze kuchafuka. Hivyo natoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba, na natumai hataishia hapa, ataendelea na kazi yake ya kusaidia jamii ya Msimbati. Ni hayo.
Gordon Kalulunga, Nyikani Leo.